Bwana, hii ni Samz Pool TZ na tuko ndani ya viwanja vya Snipers. Kulikuwa na game kali, game kati ya Abdalla Hussein ambaye alikuwa mwenyeji lakini akicheza dhidi ya Abdalla Miraji aka Mbongo Lendi. Niko na shabiki kindakindaki wa Q Master, atajitambulisha na kumwaga tambo zake baada ya mchezaji wake Mbongo Lendi kushinda. Mambo vipi?
Mambo safi. Kwanza naomba samahani nikusaishe kiongozi, mimi sio shabiki tu, mimi ndo msemaji wa timu ya Q Master.
Sawa. Anasema nimekosea, sio shabiki tu bali ni msemaji wa timu Q Master. Inakuwaje?
Salama kiongozi.
Majina yako?
Wananiita Simba au semaji la Q Master.
Simba la Masimba Dangote.
Naam.
Ehe, vipi unauongeleaje ushindi wenu wa 21-16? Lakini ukitazama matokeo namna yalivyo, ukitoa goli za Mbongo ni kama vile game imebalance 16-16. Unazungumziaje ushindi wenu?
Kiukweli sisi kama timu Q Master, sawa, naweza kusema kwanza matokeo yametusononesha kabisa, kwa sababu kwa uwezo wa mchezaji wetu tunaojua, sawa, hii mechi tulikuwa tumeitaka na hii mechi kiukweli tuliitamani tucheze bila kupewa magoli, sawa kabisa, kwa sababu napenda kuongea kwa sasa hivi, ukiongelea Tanzania, mchezaji ambaye ana moto, mchezaji ambaye sasa hivi ana haiba na mchezo, anatamani mchezo, huwezi kumwacha mtu kama Mbongo, sawa.
Tena Kweli.
Kwa hiyo sasa huyu Abdalla Hussein atabaki kuwa mkongwe tu, zama zake tunasema zimeisha. Sisi kama Q Master sasa hivi tunasema rasmi sasa kurasa ya Mbongo imeanza. Tunatangaza mtu yoyote wa nchini Tanzania na nje ya Tanzania anayemhitaji Mbongo, sawa, alete maombi yake katika timu, tutayasikiliza, tutayajadili.
Sio kwamba tumalize na rematch kwanza, kwa sababu nategemea kwamba kutakuwa na rematch Q Master.
Kiukweli rematch tulitamani hata sasa hivi wamegoma wapinzani. Sisi tulikuwa tunataka ile ichezwe hata 40, lakini wapinzani kutokana na moto waliokutana nao hawakutegemea kiukweli, kwa sababu mazoezi ambayo anafanya Mbongo, napenda kusema kwanza wamfahamu huyu hapa, huyu anaitwa Abdalla Hussein, sawa, Abdalla Miraji.
Ndio. Anaonekana?
Huyu bwana ndiye, naam, ni furaha mpaka nimekosea, anaitwa Abdalla Miraji, sawa.
Abdalla Miraji. Kwa hiyo alikuwa anacheza na wajina wake.
Huyu ndo mchezaji sasa hivi tukisema kioo cha timu ya Q Master, namaanisha ndo kioo, sawa. Yaani huyu ndo tegemezi, huyu ndo kila kitu. Sasa tunapomwachia huyu, sawa, manake wapinzani wanatakiwa wakae tayari, wapinzani wajipange kwa lolote. Sasa kwa matokeo haya, si tulitamani limechi ichezwe sasa hivi, kama wanajiweza, hatuchukui hela yoyote tuliyoshinda, wajiulize sasa hivi.
Ukisema Mbongo Lendi ni kioo cha Q Master, huoni kama utakuwa unakosea?
Naam.
Kwa sababu Mbongo hana mwezi toka asajiliwe Q Master.
Unachosema ni kweli, hana mwezi na mpaka umesema toka asajiliwe Q Master, tumeona uwezo wake na ndio maana tukamchukua. Tanzania kungekuwa na mtu aliyemzidi Mbongo tulikuwa tunamchukua, ila tulivyokaa tukaangalia Tanzania sasa hivi mchezaji gani wa moto, mchezaji gani ambaye anaweza akatoka tukasema anawakilisha nchi, hakuna zaidi ya Mbongo.
Sawa sawa, Mbongo alishafanya interview, lakini nataka kujua baada ya mechi hii nategemea kutakuwa kuna rematch Q Master. Baada ya rematch na Abdalla Hussein Q Master, kuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa anakupa magoli kabla ya huyu Ghost Rider kwenye 21-5 akisema anakupa pia unakubali?
Yani mimi, yani swala likiitwa yani promo, kiukweli mchezaji yoyote mimi niko tayari.
Mchezaji yoyote?
Hata huyo
Lakini kwa namna, kwa kiwango ulichokionyesha ni kwamba sio mchezaji yoyote tena, wachezaji wanahesabika. Inawezekana wakawa wawili au watatu, wengine wakasungusi.
Yani mimi nimefungua ukurasa cha kwanza, yani maana yake kama nilivyosema pale awali, yani maana yake yajayo yanafurahisha.
Sawa, nimekubaliana na wewe.
Naam.
Yale uliyoyasema mchezaji wako anathibitisha na anadhihirisha kabisa kwamba ameshafungua ukurasa.
Cha kuongezea kingine sio tu kufungua ukurasa, mchezaji wetu sasa hivi ni ana njaa na tournament, ana njaa na amani mechi yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo yoyote tunamkaribisha mwenye tamaa, maana sasa hivi tunakaribisha watu wenye tamaa.
Yoyote mwenye tamaa anaruhusiwa kuleta request yake, tunaipokea muda wowote, saa yoyote.
Sawa, tumalize. Tumebakisha siku moja kuelekea mashindano ya Morogoro. Tuma salamu kwa wana Morogoro ambao kuna mashindano yatafanyika Jumamosi na Jumapili, na mpaka sasa kuna wachezaji 77 wamejiandikisha katika single. Ni mashindano ya single. Tuma salamu.
Mimi natuma salamu tu ndogo au kubwa, kwa sababu sisi kama Cuemaster tumejipanga. Naweza kusema kwamba sasa hivi tunapoongea Cuemaster, sidhani kama Tanzania kuna timu yoyote ambayo inaweza ikapambana na Tanzania. Kwa hiyo hao watu wa Morogoro au mashindano ya Morogoro,
Hapo unazungumzia timu au mchezaji mmoja mmoja?
naongelea timu, Umeongelea mashindano.
Kwa timu unazungumzia timu au mchezaji mmoja mmoja? Kwa sababu ukizungumzia kwa timu kuna timu ya Skylight na mmetoka kupoteza miezi miwili tu, mwezi mmoja nafikiri umepita.
Ile naweza kusema tulipoteza kwa sababu ya setup, zawadi haikuwa kubwa, lakini napenda kuwafahamisha kwamba kwa sasa hivi Cuemaster tulivyojipanga, tuna usajili mpya akiwepo huyu hapa Abdalla Miraji, kuna mwingine yupo anaitwa Duncan. Manake kikosi kimeongeza nguvu, kikosi sasa hivi kiko timamu, kina akili, kina nguvu zote na ujasiri. Kwa hiyo naomba nitoe angalizo kwa timu zote zilizokuwa Tanzania, kwa mashindano yoyote yanayokuja, ni heri wangeungana timu zote, ichezwe mechi moja tu kuichangia Cuemaster.
Bwana, Mbongolendi ana kiu, anataka kuongezea.
Cha kumalizia, mimi siongei sana. Hii ni salamu tu. Kwa hiyo yani hii ni salamu. Kwa hiyo kuna mtu fulani hivi simalizii. Karibuni.
Tunashukuru.
Bwana.